فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa shekhe au kiongozi wa dini kuzungumzia katika mawaidha yake swala la amani? Aljawab, hadha laysa min babi aljawazi wa innama huwa min babi alwujubi fi alasl. Jawabu ni kwamba hili si swala la kwamba inafaa, bali hili ni katika masuala ambayo yanakwenda katika hukumu ya ulazima, ni wajibu, si jambo la kufaa tu, bali ni jambo la kulazimika na kuwajibika. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu ametaja katika aya mbalimbali kuhusu suala la amani na suala la watu kuamrishana na kuishi kwa amani. Moja miongoni mwa aya ni kauli Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza yeye mwenyewe amelingania Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba watu katika njia ya amani, katika nyumba ya amani, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiye ambaye analingania ila dari salam, wallahu yad'u ila dari salam, na Mwenyezi Mungu anaita katika nyumba ya amani, Dar es Salaam. Kwa hivyo hilo mojawapo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika kutaja ndani ya Qur'ani tukufu kuhusu amani ametaja hata manabii wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah mtukufu akasema, ukiacha katika sura Yunus umetaja hapo nyuma aya 25, wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yashau ila siratin mustaqim, aya 25 surat Yunus, kwamba na Allah mtukufu analingania katika nyumba ya amani, na yeye ndiye anamuongoa amtakaye katika njia iliyonyoka. Na siratu mustaqim pia inakuja katika kurudi katika maana pia ya amani, kwa sababu njia ya amani nayo ni njia, yani kuishi katika amani nayo pia ni njia. Ili uweze kuishi kwa amani ni mpaka upate taufiki ya Mwenyezi Mungu ya kukufundisha na kukuongoza mwanadamu katika kuijua hiyo amani na kuithamini hiyo amani na kuifahamu vizuri hiyo amani. Kwa hivyo Allah ameelekeza katika haya, lakini Nabiullah Ibrahim alayhi salam aliomba kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ya kwamba rabbi ij'al hadha albalada aminan au hadha baladan amina, katika aya nyingine kwamba Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi, jalia huu mji, yani mji wa Maka, uwe ni mji wa amani. Na isitoshe pia Allah mtukufu, Mwenyezi Mungu mtukufu ameuapia mji mtukufu wa Maka, mji wa kihistoria, ya kwamba mji huo ni mji wa amani. Wa hadha albaladi alamin, kwamba ninauapia huu mji wa amani, yani mji mtukufu wa Maka, nchi hiyo ni nchi ya amani. Kwa maana hiyo kuzungumzia kuhusu swala la amani ni wajibun shar'iyyun, ni wajibu wa kisheria wa kila kiongozi na kila mtu, kwa sababu amani haichagui dini wala haichagui madhehebu ya mtu. Jambo la amani ni jambo la watu wote kwa ujumla, bali hata kwa wanyama wanahitaji pia nao amani. Kwa kumalizia tu jawabu hii, ukirudi ndani ya Qur'ani tukufu, Allah subhanahu wa ta'ala amelingania kuhusu swala la amani. Hata katika safari kuingia nchi nyingine, wameambiwa watu waende katika nchi nyingine ikiwa nchi hizo zina amani, kwa maana wanakwenda katika nchi ile hali ya kuwa amani ipo katika nchi ambayo wanakwenda wao. Na ndio maana hata katika hija au ibada ya hija akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kwamba na juu na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni wajibu juu ya watu kuikusudia nyumba tukufu, yani ya Maka, kwa ajili ya hija kwa mwenye kuwa na uwezo wa njia. Na katika maana ya uwezo pia ni swala la kuwepo amani katika njia, amnu tariqi, kuwa na amani katika njia ya kuendea pahala hapo. Kwa hivyo vinginevyo, kama itakuwa amani hakuna, hata kama pesa ipo kwa mtu bado hataweza kwenda hija kwa sababu amekosa amani ya njia kwa ajili ya safari yake hiyo ya hija. Kwa haya yote na mengineyo mengi Yanaonyesha wazi kwamba swala la amani ni swala la muhimu, na ndio maana Qur'ani ikataja katika aya nyingi sana, hazipungui aya 500 ndani ya Qur'ani zinazungumzia kuhusu swala la usalama na amani katika maeneo mbalimbali, maeneo ya ibada, maeneo ya kijamii, maeneo mengine. Kwa kumalizia Surat Namli, kisa cha ule mdudu chungu sisimizi yule, alipokuwa katika maeneo ya mashimo yao ya kuishi kama nyumba zao na makazi yao, alitoka mmoja katika kuangalia usalama wa wenzake pale katika eneo la uso wa ardhi, akasema kuambia wenzake, ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu junuduhu wa hum la yash'urun. Akasema kuambia wenzake kwamba enyi wadudu chungu wenzangu, ingieni katika maeneo yenu ya kuishi humo, ingieni, rudini chini huko mkajificha huko ndani huko, kwamba asije akakukanyageni Suleiman na jeshi lake na majeshi yake hapa, hali ya kuwa wao hawahisi. Kwa hivyo akawatafutia amani yao wasije kupondwa pondwa na miguu ya majeshi yakipita pale, kutokana na udogo wao na ukubwa wa wale wanaopita katika mgongo wa hiyo ardhi. Kwa hivyo kawa pia akatafutia amani wadudu hao ambao katika maeneo yao. Kwa hivyo hili swala la lazima, na wala si swala la haramu wala bid'a, wala halihusu chama maalum, wala halihusu dini maalum, wala madhhabu maalum. Kila mmoja anatakiwa kuishi katika hali ya amani, na hii ni mada pana sana. Kwa kuwa hili ni swala, basi jawabu tosheke kwa hali hiyo. Wote tunatakiwa tuishi katika hali ya amani na kutakia na amani, na tulinganie katika swala la amani katika hali zote, wakati wote, muda wote. Wallahu ta'ala a'lam.